Wa Kipepeo Online TV, tuko hapa kwenye uzinduzi wa Pastor Mdoe, na hapa niko na mtumishi ambao ndo wenyeji wa kanisa hili. Atajitambulisha jina lake na atatuambia yeye kama yeye ameuonaje uzinduzi wa siku ya leo. Dada, karibu.
Kwa majina naitwa Tatu Hassani au Esther. Mkutano huu nimeona ni mzuri sana, maana nimekutanika na watumishi mbalimbali ambao sijawahi kuwaona, pia nimefarijika, na pia katika hapa naona napata mafundisho mengi, pia najifunza mengi sana, na pia nitaenda na mimi mwenyewe na wengine pia watapata.
Okay. Wewe hapa ndo mwenyeji, na kwa wale waimbaji ambao wanatangatanga hawana makanisa labda ya kukaa na kutulia, una neno lipi la kuambia?
Ni kwamba wakae katika kanisa moja, maana wawe chini ya baba yao, ili ambayo aweze kuwawezesha wainuke juu na pia wapate mafundisho yale ya kweli ya kuweza kumtukuza Mungu kupitia wimbo.
Okay, labda mchungaji wako anaitwa nani na ibada zenu zinaanza saa ngapi kwa siku za Jumapili?
Mchungaji wangu anaitwa Josephat Kavishe Temba. Jumapili ibada inaanza saa 1 mpaka saa 7 kamili.
Na siku za wiki ibada inaanza saa ngapi?
Inaanza saa 10 mpaka saa 12, na pia tuna maombi alfajiri saa 11 na pia maombi ya jioni.
Okay, kwa mtu labda anayependa kujiunga na Praise and Worship kwenye kanisa lenu, labda utaratibu ukoje?
Ni kwamba pale ni wito ambao mtu anajisikia, so anaenda pale anaandikisha jina lake na pia anamtukuza Mungu na mambo yanaenda.
Okay. Wewe kanisani kwenu unahudumu kwenye kitengo hiki, ni shemasi, praise, mwimbaji binafsi au mhesabu sadaka?
Mimi ni muumini wa mtu wa kawaida.
Haya, neno lako la mwisho ni lipi kwa Pastor Mdoe?
Ni kwamba Mungu ambariki na pia naamini kwamba Mungu atamfanikisha katika kila jambo. Azidi kumwamini Mungu na pia kutenda yale yanayomfaa Mungu.
Asante sana, nilikuwa na binti amejitambulisha vizuri. Kwa wewe mwimbaji ambaye hujapata kanisa, unaweza ukaja mahali hapa kwa ajili ya kujiunga na kufanya huduma ya kimungu pia.
Na pia nawakaribisha Christian Oneness Ministry. Karibu.
Asante, nashukuru. Amina, amina.